Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alikiba ametuahidi kwamba tarehe 8 na tarehe 20 za mwezi wa 12 mwaka 2023 kuna jambo ambalo ana plani kulifanya. Watu wengi wanatamani kujua jambo ambalo Alikiba anakuja nalo ni jambo gani haswa. Wengi wana kiu kweli kweli ya kujua kitu ambacho Alikiba anaenda kukifanya tarehe 8 na tarehe 20, na why ametaja tarehe 8 na tarehe 20. Ina maana kwamba kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 20 kuna jambo ambalo litakuwa likiendelea kutoka kwa Alikiba na record label yake, au kuna kipi ambacho kinakuja kutoka kwa King Kiba. So mashabiki wanajiuliza kwelikweli, kila mmoja akitamani kujua ni kipi ambacho Alikiba ameplan, na mpaka sasa hivi bado hakuna majibu yaliyo sahihi ya kwamba jambo gani ambalo Alikiba ana plan kulifanya mwezi wa 12 kuanzia tarehe 8 na tarehe 20. Kupitia Twitter alitoa taarifa hiyo na tulikuwekea video hapa ya kukueleza yote ambayo Alikiba aliandika huko Twitter akitumia namba za Kirumi katika kuwajulisha mashabiki kwamba kuna jambo ambalo ana plani kulifanya tarehe 8 mwezi wa 12 2023 na tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023. Baada ya posti ya Alikiba kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki walianza kutoa maoni yao, kila mmoja akijaribu kuonesha ni kipi ambacho anahisi Alikiba anaenda kukifanya hiyo tarehe 8 na tarehe 20 mwezi wa 12 2023. Kuna huyu anaitwa Joshua Mfuko, yeye alisema naamini King Kiba tarehe 8 anaenda kuzindua radio ambayo itakuwa ni Kings FM, na pia tarehe 20 ataenda kuzindua TV ya Kings TV ambayo itakuwa ni mainstream. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. Lakini anaitwa Kaiser Mubarak anasema naamini Alikiba anaenda kumfunga mdomo Mwambino kwa kuachia goma la kufungia mwaka. Huyu anaitwa Ben Nomari, yeye alisema ninachojua mimi ni kwamba leo Alikiba ana plani mambo yote, lakini tayari Diamond Platnumz aishafanya hivi vyote huko nyuma. Hongera sana King kwa kupata wazo la kwenda kufungua radio yako. Nahisi itakuwa hili ndio ambalo Alikiba anaenda kulifanya. Naona huyu anaitwa J Jiga, yeye anasema King Kiba huna mpinzani na hili wazo ambalo unakuja nalo naamini nchi itasimama, lakini sitaki kutoa siri za kambi. Najua ni kipi ambacho kinaenda kutokea tarehe 8 na tarehe 20. Kuna huyu anaitwa Kanute Gau, yeye anasema Alikiba anaenda kufungua radio na TV yake ili kupunguza nguvu ya Wasafi TV na Wasafi FM kwa sababu Diamond amekuwa na kiburi sana nowadays, so King anataka amuoneshe kwamba hakuna linalomshinda. Kuna huyu anaitwa Amisti Nyerere anasema mimi nishawahi kuikubali sana Bongo Flava, lakini nowadays wanapoteza ladha, ila nikisikia Umwamba ametangaza tarehe huwa na feel proud sana kwa sababu najua anaenda kupewa kile ambacho nimedeserve. Hongera sana King Kiba, tunasubiri hiyo tarehe 8 na tarehe 20. Hatutaki mtu mwingine hawezi kuingilia hizo tarehe, maana rasmi zishatangazwa ni kwa ajili ya mfalme wa Bongo Flava. Musa Kalaita anasema King Kiba, kama kweli unaenda kufungua radio na TV basi kila laheri, kwa sababu tulitamani sana pia kusikia nyimbo zenye maadili. Naamini hiyo ndio itakuwa TV na radio ambayo itakuwa ni favorite kwangu. Kuna Deo Paul, yeye aliandika semeni yote, lakini mimi naamini kwamba hakuna anayejua ni kipi ambacho Alikiba anaenda kukifanya, maana huyu ndo msanii anayeongoza kuwa na siri hapa Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tu kwa pamoja tuweze kuona ni kipi ambacho kitatokea hiyo tarehe 8 na ni kipi ambacho kitatokea tarehe 20. Lakini mimi kwa ninachohisi nahisi ni ngoma ambayo inakuja labda ya kufungia mwaka tarehe 8 na tarehe 20 Alikiba atatangaza tour yake ya kufunga mwaka. Hayo ndo ninayojua mimi. So hayo mengine nimesoma comment na kwa kweli mmenifungua macho, lakini siamini kama ni hayo ya radio na TV. So walio wengi mashabiki mitandaoni wanafikiria hilo jambo la radio na TV, labda Alikiba anaenda kufungua radio na TV yake, ila hakuna anayejua. Sasa siku ya leo kupitia Twitter Alikiba tena ametweet ujumbe mwingine ambao unaenda viral now majira saa 7 na dakika 34 tarehe 26 Novemba 2023, I mean leo hii, na kupitia ukurasa wake ameandika hivi: wengi wanayaimbia ila kuna namna ambavyo unavyoyaimbia mtoto wa Mama K. Akacheka, ha, can't wait, muwe na Jumapili njema. Akamaliza na hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Narudia ujumbe wake: wengi wanayaimbia ila kuna namna ambavyo unavyoyaimbia mtoto wa Mama K. Akacheka, ha, I can't wait, muwe na Jumapili njema. Akamaliza na hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter mchana leo saa 7 na dakika 34 Novemba 26, 2023. Mpaka sasa hivi video hii Ina takriban masaa 3 kwenye Twitter na imetazamwa na watu 23,400 na ina repost 61 huku ikiwa na likes 702, lakini quotes ziko 6. Na hizi ni baadhi ya replies za mashabiki kwenye Twitter, watu wakijaribu kumjibu Alikiba. Nimezoea sana kuita Twitter, lakini kwa sasa mtandao huu umebadilishwa jina na unaitwa X. So sometimes nadhani mtakuwa mnaniwia radhi, mazoea na tabu, wakati mwingine nitajitahidi kubadilika. So mtandao ulikuwa unaitwa Twitter before, now unaitwa X, but kutokana na mazoea kuwa na tabu ndio hivyo, bado hatuja update tena jina katika midomo yetu. Ila kuna kama huyu anaitwa BM amesema mtoto wa Mama K akaweka emoji za fire, akaandika unachelewesha vibe la kufunga mwaka Kiba. Kuna Hashim Mwibo hapa, msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC, alikuja akacomment ushaanza kutoa siri sasa, alafu akacheka. Kuna huyu anaitwa Latox, yeye ameandika official Kiba, kolabo ya Abdu Kiba na Nandy, the African Princess inakuja lini King? Amehoji hivyo, ameuliza, anamuuliza Alikiba. Lakini kuna huyu anaitwa Walaga, yeye anasema kaka, hatuja kuzoea hivi, toa kitu. Yeye anamuomba Alikiba aweze kutoa ngoma mpya. Kuna huyu anaitwa Bliss Outlet, yeye anasema King kwa mkwara, yeye akacheka hivyo, yani anasema Alikiba kidesign kama ameanza kutia mikwara. Good luck time amecomment, mfalme umesema mi nani nipinge. So mashabiki ni wengi sana kupitia huko mtandao wa X, kwenye ukurasa wa Alikiba wanadondosha comment zao baada ya ujumbe wa Alikiba kwamba wengi wanayaimbia, ila kuna namna ambayo anavyoimbia mtoto wa Mama K, Alafu akacheka anasema muwe na Jumapili njema. So King Kiba anakuambia kwamba kuna wasanii wengi ambao wanayaimbia mapenzi, lakini kuna namna ambavyo yeye mtoto wa Mama Kiba anayaimbia, na hii imeleta taswira ya wengi sasa kuamini kwamba inawezekana kinachofuata sasa hivi ni wimbo mpya kutoka kwa Alikiba, labda hiyo tarehe 8 na tarehe 20 ya mwezi wa 12 kama alivyotuahidi. Inawezekana ikawa ni wimbo mpya unaotoka, si masuala ya radio wala TV, labda tutapokea ni kazi mpya. Lakini hata kama zikiwa kazi mpya, why Alikiba tangaze tarehe 8 na tarehe 20? It means kwamba anataka kuzipa hizi nyimbo mbili gap ya wiki moja moja tu, au inakuwaje? So mimi sina majibu sahihi kutokana na yote ambayo Alikiba ametutaarifu kupitia mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kuendelea kusubiri kwa pamoja ili tujue ni kipi ambacho kitatokea baada ya tarehe 8 kufika na kipi ambacho kitatokea baada ya tarehe 20 kufika. Ninachokuomba tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, ni vyema zaidi ukisubscribe, lakini pia hakikisha unabofya alama kengele, na pia niambie kupitia sehemu ya comment kwamba unahisi hiyo tarehe 20 na tarehe 8 mwezi wa 12 2023 ni kipi ambacho kinaenda kutokea kutoka kwa King Kiba na Kings Music Record kwa jumla. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu tuwe pamoja kupeana taarifa nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.